Na hii ni gani unaweza taka?
Hiyo mpya.
Kwa nini?
Haijaguzwa.
Kuna mtu ako pamoja na mimi? Kuna mtu ako pamoja na mimi?
Yes.
Ni wangapi wanasema after all you are my pastor, let me drink to you ambayo umekunywa? After all you are my pastor. Hallelujah.
Amen.
Ni nani? Mama, ni wewe. Ni wangapi wanaweza taka hii maji wapewe? Hii, si ndio? Kwa nini? Imesiliwa na haijafunguliwa, haijatumika. Bwana sasa asifiwe. After all bado iko full. Hallelujah. Sasa nikuulize swali. Wewe wakati bado ni msichana na wewe ndio umedunga miniskirt kana kwamba uko uchi. Wewe ndio umejianza ku express maziwa yako nje. Unavaa nguo nyingine inafungwanga na kakamba hapa kwa shingo. Na hapa chini kanafungwa mshipi hapa. Yaani ni kama umevaa lisero ngozi hapa mbele. Inaitwa mgongo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wote wakipita kwa barabara wanaangalia. Wanaangalia. Wengine wanafunua, wanauliza bei ngapi? Shilingi ngapi? Iko sawa sawa? Sasa nikuulize swali. Kama wewe huwezi taka hii maji ambayo mimi nimekunywa, unataka hii ambayo bado iko sealed. Hata na wanawake wenyewe wanataka hii. Unaona kama venye unavaa ni vizuri? Umeunseal cover ambayo Mungu ameiweka. Na unaitwa kwamba wewe ni Mkristo. Hata wanaume unaoona hawaendi kanisani, wanapenda wanawake ambao ni maadili mazuri wakae kwa nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mwanamke mavazi, mwanamke heshima, mwanamke mcha Mungu. Lakini wewe ndio mwenyewe unaanza kujiexpress hapo. Watoto wameharibika, hata sio Nairobi peke yake, dunia mzima wameharibika. Kuna viguo vinakuja hapa nje ati stretchers, stretchers. Watu wamenunulia watoto wao. Na anamvalisha kapandi ndani, wacha niongee leo unisikile. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwenyewe akianza kuvaa, vimaziwa vimeanza kuchomoka vidogo, vidogo kabisa. Niliwaambia tuko na macho tunaona. Vidogo. Kanguo kenye kamemshika tight. Alafu huku kenyewe ka tight kenyewe kame tight mwili kabisa. Kasuruali kanaonekana hivi kamejichora hivi na hivi. Sasa mtoto akitembea nje, hako ni kama ako naked. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako akirepiwa unaambia nani? Unalaumu nani? Na umewacha wanaume wahuni mko nao kwa plot. Na niliwaambia wanaume wengi akili zao hazifanyangi vizuri. Si nimewaambia tukianza. Yaani anaona mtoto anaona ameona mwanamke mzima. Haleluya. Enda ufundishwe tabia. Na mama mzee, fundisha watoto wako tabia. Akivaa nguo haiko mzuri mwambie mimi ni mama hapa. Kuna mwanamke mwingine kuliko mimi. Bwana asifiwe. Hata kama wewe ni single, lea watoto wako vizuri ili wakiwa watu wazima wasiseme familia ya watoto fulani waliharibika. Bwana asifiwe. Nini unafundisha watu? Kuwa mkali kwa watoto wako, hautamuua. Bwana asifiwe. Kuwa mkali na umuonyeshe maadili mazuri.